Hatimaye mgogoro mkubwa baina ya wakazi waishio jirani na msitu wa kituo cha utafiti wa matibabu maarufu Medical Research umeingiliwa kati na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula, na kuagiza ofisi ya ardhi kupitia mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela kuhakikisha wanaweka mipaka halisi ili kama kuna eneo linalobaki basi litumike kwa matumizi ya umma ambayo ni kujenga kituo cha polisi kwa mujibu wa maombi ya wananchi wa eneo hilo.
Kwa hiyo nikuombe sasa, lile jiwe njoo uliangalie, tulitengenezee miundombinu. Kuna kipindi mimi nilikuwa kwenye serikali iliyopita lilitusaidia. Lilitusaidia kwa nini? Kukiwepo na usalama, mama mbunge, kuna hela pale. Kituo kikijengwa hapa kuna hela, ila wamekimbia kwa sababu, tuseme ukweli, mtaa wetu una wakorofi. Walimkaba mzungu pale wakamnyang'anya na kamera yake. Hapo mbele hapo siku moja alipita anauliza, oh, wapi jiwe kuu? Wanampeleka humo. Angefanywa mbaya na ingekuwa shida. Ndio maana nililia kituo cha polisi. Hilo naliomba tulifanyie kazi. Barabara ikipitika watalii watafika.
Swala la msitu wa Medical Research. Mheshimiwa Mbunge, nimefuatilia hili swala la Medical Research na kwa mara ya mwisho niliongozana na walalamikaji wote, wakaahidi kwamba watatuandikia barua tufanye kikao na hawa wananchi. Lakini hoja iliyopo, wananchi wanalalamika kwamba ni swala ambalo lina muda mrefu. Ukizingatia ukweli kwamba Medical Research ni taasisi ya serikali, naona umuhimu wa kuliingilia kati hili swala ili ukweli ufahamike. Lakini katika kuwahoji, nilipokuwa najibizana nao, wakaniambia lile eneo lililopimwa la Medical Research wanalitambua, lakini wakati wa upimaji sio kwamba eneo lote la Medical Research lilipimwa. Eneo lingine la Medical Research halikupimwa. Tukakubaliana watuandikie barua kuhusiana na hayo maswala. Wakasema hapa utawala uko Dar es Salaam makao makuu, na ndiko dokumenti ambapo zipo. Kwa hiyo wakaniahidi kwamba watazichukua hizo dokumenti watatuletea ofisini na tutakaa kikao na hawa wananchi. Mpaka sasa hivi hilo halijafanyika, na ndio maana wananchi wanaendelea kulalamika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa naomba ulitolee kauli hili swala.
Na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula.
Sasa naagiza kwa mkuu wa idara, kwa maana hapa ni mkurugenzi, chukueni ramani ambayo tayari ilishapitiwa ya Medical Research, mbaini maeneo yao na yale maeneo ambayo hawana umiliki wake. Tulishaelekeza maeneo yote ya taasisi yapimwe na yamilikishwe. Kama yalipimwa yakamilikishwa, manake wanazo hati zake zile ambazo wamemilikishwa, na walishafanya uhakiki wakiwatumia tena wananchi hawa hawa. Sasa haiwezekani inafika mahala pa kuendeleza, mahala pa uhitaji wa jamii, inatokea tena ishu nyingine. Tusingependa kupoteza maisha wananchi wetu, tusingependa watoto wavutie bangi humo, tusingependa watoto wabakwe humo, tusingependa watu wanyang'anywe mali zao. Cha msingi, hilo ni eneo la umma na linatakiwa kwa matumizi ya umma. Wameomba kwa ajili ya kituo cha polisi, na kama wameomba na wale hawana umiliki, unless wanatuthibitishia kwamba lile eneo ni la kwao. Kama hakuna uthibitisho wa nyaraka za kiserikali zinazoonyesha ile eneo ni la kwao, basi wekeni mipaka halali, wananchi hawa waweke kituo cha polisi hapo, tuondokane na ujambazi unaofanyika pale.
Mtaa wa Jiwe Kuu uliopo kata ya Kitangiri wilaya Ilemela ni moja kati ya mitaa yenye uhitaji mkubwa wa uwepo wa kituo cha polisi ili kudhibiti vitendo vya uhalifu. Edmond Ruta, Barmedastv.